بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1442, turudi tena katika darsa yetu ya Ar-Ruqyah Ash-Shar'iyya للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Na tulimalizia kikao chetu cha mwisho kabla ya daura kuzieleza ahadith alizoziorodhesha katika kueleza mashru'ia ya jambo la kuzungua katika Uislamu kutumia kitabu cha Allah Qur'an, au kadhalika kutumia adhiya dua na masharti yanayofungamana ruqya biidhnillah ta'ala, tutakuja kuyazungumzia mbele insha Allah. Isipokuwa leo tutazungumzia al-ahkam min al-ahadith, zile ahadith zote tulizosoma kuna faida ambazo zapatikana ndani yake muhimu sana, na ahkam zapatikana ndani yake. Ya kwanza, istihbabu an-nafthi wat-tafli fi ar-ruqyati min al-kitabi was-sunnah. Yapendekezwa an-nafth. Nafth ni kupuliza bila ya kutoa mate wakati wamsomea yule mtu Qur'an ama adhiya, wampulizia ule upepo toka mdomoni bila ya kutoa mate. Kadhalika watafl, na kutupa mate. Na hii ni kama kwa mfano mtu ameumwa na nyoka ama ameumwa na nge, katika ile sehemu aliyoumwa ukimsomea kabisa wafanya nini? Watema mate katika ile sehemu na kupangusa. Pia katika ahkam, aliltizamu birruqa min alkitabi was-sunnati min haythu as-sifati wal-adad, kulazimiana na zunguo ambalo lipo katika Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake na idadi. Na bila shaka ili ni bora zaidi kwa mtu anaposoma kwa mfano dua anapokwenda kumtembelea mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa hii dua akiisema mara saba, as'alullah alazim rabb al'arsh alazim an yashfiyaka. Hii dua Mtume sallallahu fayaqulu 7 marat. Kwa maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam mara saba, wewe usifanye mara tatu, usifanye mara tano, fanya vile vile alivyosema Mtume, sio mara saba, ushikane vile vile. Kwa katika zile adhiya ambazo zimekuja idadi yake katika sunna, shikamana na nini? Na ile idadi, usiongeze wala usipunguze. Na hili ni jambo muhimu sana, sababu Mtume sallama hakutuelekeza katika ile idadi isipokuwa kuna kheri ndani yake na kuna siri kubwa pengine sisi hatujui, lakini Mtume sallama ametuelekeza katika hii idadi, tushikane na ile idadi. Istihbabu wad'i al-yadi al-yumna ala mawdi'i al-alam au ala al-marid au ghayrihima 'inda ar-ruqya, yapendekezwa kuweka mkono wako wa kulia katika sehemu unaoumwa, kama yule sahaba alivyomshtakia Mtume sallam ile maumivu, akamwambia dha yadaka al-yumna ala au haythu al-alam, pale mahali palipo na maumivu. Thumma qul bismillah thalatha, kisha sema bismillah mara tatu mpaka mwisho. Au yule mgonjwa unayemsomea, ikiwa kuna mahali panapomuuma, weka mkono wako wa kulia. Na hii ni ikiwa ni mwanamume amsomea mwanamume au mwanamke amsomea mwanamke. Ama mwanamume amsomea mwanamke kisha sema jini limfika hapa, anza kuweka mkono wake Kwenda pale, hii sasa ingia kwenye makosa hapa, sasa makosa moja kwa moja. Ama ajifanya pigana na jini, enda kumnyonga na mwanamke, makosa, makosa kabisa, haifai, ingia kwenye haramu. Kwa hivyo kuweka mkono wa kulia juu ya yule mgonjwa au yeyote unayemsomea ruqya wakati wa kumzungua ule, waweka mkono juu yake. Kadhalika katika ahkam, adamu ikhtisas ar-ruqyati bi rajulin muayyan, fa ayu muslimin lahu an yurqiya nafsahu au ghayrahu. Ruqya, zunguo halikufungamana na watu fulani, kuwa fulani yule ndio kazi yake kufanya nini ruqya. Ingawa ili jambo kuna wengine waweza kuwa na ujuzi nalo, lakini siwekwe kuwa basi ni fulani, mimi siwezi kujisomea mwenyewe ruqya, ama siwezi kumsomea mtu wangu ruqya. La, ruqya mtu yoyote maadamu ni Muislamu waweza kujizungua mwenyewe, waweza kumzungua ndugu yako, mkewe, mtoto wako, we mwenyewe. Si lazima eti haiingiani ruqya wala ikubaliki ruqya mpaka mtu fulani. Na hili jambo baadhi ya watu wamelishikilia kuwa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mpaka mwisho ikawapelekea kwenye ghuluu kwa wale watu, wakawapita mipaka mpaka wakawa waona shifaa haipatikani isipokuwa kupitia mtu fulani, ambao haya makosa, ni makosa kabisa. Bali mtu mwenyewe aweza kujisomea ruqya bila ya kusomewa na mtu, yeye mwenyewe. Aslan bora zaidi mtu kujisomea mwenyewe. Na hapa ndio wale ikhwa ambao wasomea watu ruqya, wakati mwingine hizi nasaha ni muhimu sana kuwapa wale wanaokuja kusomea ruqya, kuwa si lazima mimi nikusomea ruqya, hata wewe mwenyewe kule uliko, bali wewe ndio muttar. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Wewe dua yako uliye na matatizo yakubaliwa zaidi kuliko mtu mwingine kukuombea, kwa sababu ruqya ni dua, zunguo aslan ni dua. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukijisomea ni bora zaidi. Lakini tuseme kwa mfano huwezi, basi mtu yoyote aweza kusomea, si lazima awe shekhe fulani, kama si huyu basi mtu yoyote aweza kusomea. Cha muhimu ni kuwa awe ataisoma ile ruqya kisheria, sababu tuona katika ile hadithi kuwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu yeye alimfanyia ruqya yule bwana na akaamka. Hakumwambia twende kwa nani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufanyia ruqya, yeye mwenyewe akafanyia ruqya. Ar-ruqya tanfa'u fi ghairi al-muslimin, pia katika faida tupata kuwa ruqya, zunguo lile, pia lina manfaa kwa asiyekuwa Muislamu, bimaana hata yule mtu asiyekuwa Muislamu. Ingawa hii baadhi ya wanaovyuoni wanasema wa shifaa wa rahmatun lilmu'minin, kwa waumini, tunasema shifaa kamilifu na rahma kwa wale ambao wameamini. Lakini hapa katika hii hadithi na Mtume sallama akakiri Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu na wale wenzake walipokwenda katika kile kijiji, wale watu walikataa kuwapokea kama wageni. Fikiri mwakumbuka tulisoma hii hadithi. لحديث أبي سعيد في الملدوغ فقد جاء في رواية أبي داود والنسائي قول هؤلاء القوم للصحابة. Katika riwaya Abi Daud an-Nasa'i, wale ambao yule mkubwa wao aliumwa walikuja kwa masahaba wakamwambia, inna qad umbina annakum qad ji'tum min 'indi hadha ar-rajuli bikhair, tumepewa habari kuwa nyinyi mmekuja kutoka kwa huyu bwana na khairi, bimaana hawajamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahal 'indakum dawa'un au ruqyatun, sababu ruqya zunguo lilikuwa linajulikana tangu wakati wa jahiliya, lakini ikiwa na shirki ndani yake. Kwa akawauliza, je, kuna dawa mnayo? Tusikia huyu bwana nyinyi mnayemfuata amekuja na kheri, kuna dawa mnayo ama zunguo? Abu Sa'id al-Khudri ndio pale akasimama yeye kumzungua yule bwana, na alikuwa bado hajaamini, si Muislamu. Akamsomea suratul Fatiha katika ile sehemu aliyoumwa na nyoka. Yule bwana akasimama hapo hapo, baada ya kumaliza tu hapo hapo akasimama mzima, kama aliyefunguliwa fundo, alikuwa amefungwa akafunguliwa, akarudi sawa sawa mzima kabisa. Na ndio pale masahaba walishurutisha kuwa wapewe mbuzi, Kiwango fulani, sababu wale watu walikataa kuwapokea kama wageni. Basi tutamsomea zunguo lakini mweke. Haya, tushakubaliana. Haya, msomeni zungua, zunguliwa. Akasimama masahaba akasema turudi kwa nani? Kwa Mtume sallam kabla hatujaanza kugawanya mbuzi. Mtume sallam akamwambia, ni kipi kilichokujulisha wewe kuwa suratul Fatiha nini? Ni zunguo. Akampongeza kwa hilo na akamwambia gawanyeni hao mbuzi na mimi pia niekeeni. Yani kuwatuliza zaidi nyoyo zao kuwa kila alichokifanya ni sawa kabisa, hakina makosa. Kwa hiyo utapata faida kuwa arruqya tanfa'u fi ghairi almuslimin. Jawazu akhdhi alujrati ala arruqya, pia tutapata faida kuwa yajuzu kuchukua malipo kwa mtu anayesoma ruqya, wakakubaliana kiwango fulani, mimi nitamsomea ruqya utanilipa kiwango fulani. Lakini sasa hapa kuna sharti hapa, mtaliweza wewe? Afadhali nenda kasome, tukipewa yalla, ukupewa acha. Sharti ni kwa mpaka apoe yule mtu. Ikiwa na jini kwa mfano, mpaka umtoe ndio ulipwe. Si ati waja sasa nitamsomea siku tatu, zile siku tatu zikipita 10,000 yako ishaisha, ongeza nyingine. Hamna, mpaka ulitoe. Ukishalitoa yeye ndio wapewa senti zako, ashika. Sababu hawa masahaba walisema nini? Tukubaliane kiwango fulani cha wale mbuzi, sisi tutamsomea ruqya. Aliposimama yule bwana ndio akafanya nini? Wakaambiwa hachukueni. Na ili sharti ametaja Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala katika Fatawa Ruqya, risala ndogo Fatawa Ruqya. Kwa wale ambao waachajini libaki ili senti zizidi, wale wala dhulma, wadhulumu watu, wafanya dhulma, aona zaingia tu, nikiongeza siku zitaingia zaidi. Na subhanallah, hii ruqya hii ukishaijulia hii ina balaa ya ghuri. Kuna watu wakawacha kutafuta ilmu kwa sababu yake, akawacha mtu kutafuta ilmu kabisa, akatafarra asotafarra kwa ajili ya ilmu, yani akawacha ile kazi. Maana mimi najua watu kadhaa ambao wamewacha hili jambo wakaelekea katika nini? Talab ilm. Lakini wengine kinyume, yeye soma Qur'ani ili, na wengine hata hiyo Qur'an hajui kuisoma, akiisoma avuruga vuruga katika Qur'an, lakini ndio yosoma ruqya huyo, yuenda tu na mambo yake yamuendea, na watu wamuita bwana, fulani bwana hajui kusoma ruqya yule. Ruqya nini? Zunguni Qur'an, soma tawe pia suratul Fatiha hujui. Suratul Fatiha ni ruqya kubwa kuliko kila ruqya. Suratul Fatiha, mpaka suratul Fatiha ikaitwa nini? Ruqya, sababu ni zunguo kubwa sana. Lakini imani za watu vile zimedhoofika, ikawa haoni yeye ile athari ya ile ruqya anayosoma. Ni kama upanga, ukipata mkono wenye nguvu basi utakata, ukipata mkono hafifu basi hata kuunyanyua ule upanga hawezi kuunyanyua. Ndio mfano wa Qur'an, ruqya. Ikipata mtu imani yake na nguvu, biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kupata shifa akiisomea au akimsomea. Ikiwa imani ni dhaifu, ndio pale hata jini pia anaweza kukucheka, basi ankosa mtu ankuleta wewe, yani katika watu wote ankuleta wewe. Kisha aweza kueleza, wajua wale wana visa wale, kwambia kuna bwana mmoja ndevu ndefu kuliko zako, amesoma hapa wewe mpaka akachoka. Sasa wewe atakujaribu na vijidevu vyako vifupi hivyo, yani wafanye istihza. Kwa nini? Ikiwa huna nguvu ya imani, subhanallah, mtihani mtihani. Na kuna mbaya zaidi, ukaja akaanza kukueleza kashfa zako ile jini mbele za watu. Ah, jana sio ulikuwa pale bwana, wafikiri sikukuona? Ewe, kuna jamaa walikimbia kwenye ruqya pale Mahad Kisauni pale. Sasa Ali Bendera asema jamaa mpeleke kusome ruqya, mara ile jini akaanza, wewe nakujua una hivi na hivi na hivi, kumbe mkweli si jini, labda alikuwa na yeye akifanya vituko vyake, na wewe nakujua hivi na hivi na hivi. Yeye kwani alikuwa yomuona? Asema jamaa waligeuza hapo, aibu aibu hizi ya kimbia. Wana visa hawa watu wa ruqya, waona vituko vingi sana, wallahi waona vituko, subhanallah. Sababu ulimwengu wa majini mwingine, Si kama ulimwengu wa binadamu. Kuweza kusikia mambo. Ushawahi kusomea mtu ruqya ukamwona yanuka juu ya hewa hivi? Usama ushawahi? Ushamwona mtu yanuka hivi juu ya hewa hivi hivi? Kuna akhi mmoja usomea mtu ruqya gorofani juu, kisha ile dirisha liko wazi, halina grills. Sasa yule jini wamfanyia yule mtu yenuka, kisha jifanya mpeleka kule kwenye dirisha enda mtupa. Nyamazeni ama nda naye. Si wako majini waruka, wako wanaoruka kwa mwenua hivi. Sasa nyinyi imani zenu dhaifu nyinyi, huyo ndanayo nyinyi mngana wewe wewe na ana nguvu. Allahu musta'an. Almuhim, watu wasitangulize sana dunia katika hili jambo. Asema lianna Aba Sa'id wa man ma'ahu akhadhu 30 shatan, walichukua mbuzi 30 hao kwa kusomea ruqya. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم إن أحق ما أخذتم عليه أجرا كتاب الله, kilicho na haki zaidi kuchukuliwa ujira ni kitabu cha Allah. Hakuna makosa mtu akiwa yafundisha Qur'an kwa mfano akalipwa, akaweka kiwango alipo, hakuna makosa katika hilo, bali ndiyo katika yani ajr au ujira uliomsafi kabisa. Maana Mtume sana anasema nini? Inna ahaqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah. Lakini atakamuelewe kitu kimoja, isiwe malengo yako nini? Ni dunia. Isiwe malengo yako ni dunia. Sababu ikiwa malengo yako ni dunia, basi huna katika ile Qur'an unaifundisha isipokuwa ile dunia unaoipata, basi hakuna kitu kingine. Na hii ndio hatari ambayo leo iko kwa vijana wengi, haswa Allah akimruzuku sauti nzuri. Hii Ramadhani iliyopita kulikuwa na vijana wasalisha msikiti mitatu tarawih, mitatu. Leo msikiti huu, kesho msikiti ule, kesho kutwa msikiti ule, kisha yarudi tena zamu huko. Alafu wana kama syndicate vile, yani wampangana, wajuana, labda watoka tahfidh moja. Sasa wale wenye sauti nzuri basi tuunge timu. Wewe utakuwa siku hii uko hapa, siku hii uko hapa, siku hii uko hapa. Kisha wapangana. Kwa nini? Hazitoshi bwana. Kwa huku ataka hivi, huku ataka hivi, huku ataka hivi. Halafu wako ghali wale wenye sauti nzuri. Kuna mzee mmoja simamia msikiti ananiambia, nampa sijui akataja kiwango fulani kama 40,000, asema ongeza 5. Hazitoshi. Tena amwambia hivi, angalia, usipoweza kuongeza hizo 5 niambie mapema, maana kuna mwingine wanataka kule wanipa ofa kubwa kuliko hiyo. Wallahi Ramadhani hii ilifanyika, iliyopita. Iliyopita. Kama sema kwa mfano sema 25 na 5 sawa. Una 5 basi. Kuna kwingine mpe ofa kubwa zaidi. Hii sasa kwa ajili ya dunia hii hakuna kitu wapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Sallallahu alaihi wasallam. Lakini waliowaharibu hawa vijana ni nyinyi maamuma mnaoswali nyuma yao. Nyinyi ndio mwaharibu. Nyinyi ndio mwaharibu. Mwa entertain mambo kama haya. Wewe mamu wapi hapa? Kesho nenda kule, nenda usirudi tena hapa. Nenda. Wako vijana wataswalisha, watakaa hapa na heshima yao. Sasa nyinyi mkisema sauti basi mtafuta waimbaji, mtafuta wasomaji Qur'an. Sawa, basi sauti nzuri ndio waende huku na huku na huku na huku, fanye kama yani mpaka watu walioko nyuma yake wanaoswali wana kama mbei sasa ni mchezo sasa. Halafu utaona warekodi watumiwa leo hiyo basi. Nisomo nini tena hawa vijana wazuri, si ati wasoma Qur'ani. Akija msikiti uliza mwataka gani? Mahir Muagil. Jamaa swalisha Mahir. Kisha ule mwingine wasema sisi tunataka nani? Ngoja nisikie, mimi nilitumiwa, msione sikutumiwa, ndio maana nazungumza maneno. Mmoja Muhammad Ayub, msikiti huu Muhammad Ayub rahimahullah, some. Alafu na nani mwingine? Nimesahau jina mmoja. Almuhim, yani kama maimamu watu, yani mtu mmoja aweza kusoma kama watatu hivi. Ama pia aweza kurequest rakaa ya kwanza huyu, rakaa ya pili yule, rakaa ya tatu huyu, rakaa nne yule. Sawa sawa. Na jamaa utafikiri amewasha kaseti, yani ta yogeuza ya pili ta. Na utasema mashallah, utasema yani asoma Qur'ani vizuri kabisa. Faida yake nini ikiwa kwa ajili ya dunia? Faida yake itakuwa nini ikiwa tutafanya hivi kwa ajili ya riaa na sum'a? Faida yake nini? Allahu musta'an.
Qala falau akhadha ar-raqi ajran fala yanbaghi istighlalu an-nasi walmubalaghati fi ath-thaman. Ikiwa ule anayesoma zunguo ruqya achukua ujira, basi asiwe atawatumia watu vibaya, akaweka mapesa ambayo hayaeleweki. Kuna mzee mmoja amenifuata, nakumbuka Masjid Aisha pale kwenye darasa alfajiri. Yule mzee ni kama afilisika kutokana na watu wa ruqya. Maana kila anayemwita mwanzo amwambia bwaga 20,000. Hiyo amekuja kunieleza pale, asema sina tena pesa, sasa nipewe njia gani mfanye, nitafanya mwenyewe. Wallahi niambie. Jamaa, mpaka watu maskini pia hawajiwezi tena, mwamaliza kabisa kwa mazunguo. Na hii ujue ni ajiri yake tu, ajira yake. Bado kuna madawa, yale madawa pia ufanywa barnamiji yale. Kumbe ni asali tu na maji yansomewa margi alayhi gara ala asal wal moya basi. Achukua asal na maji asoma pale ndani, kisha kwambia haya maji haya, haya maji haya. Asali shilingi 500 na maji ya kunywa bure. Si ajabu akaja Ghufeili hapo, kuna maji pale nje, akatukua vizuri akaenda nayo, somea, akacheza asali pale ndani, kisha kwambia haya maji haya lazima anwe haya ndio iwe dawa. Sasa pesa ngapi? 10,000. Nyinyi mko waganga. Sasa hivi tuko hivi bwana. Makosa jamani, mwawaumiza watu. Mwawaumiza watu, fikirieni hilo. Wallahu almusta'an. Jawazu an-nafth fi al-kaffayn bil-Qur'an lirruqyati thumma masح al-wajhi wa baqiyati al-jasad لما رواه البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراش نفث في كفيه بقل هو الله أحد والمعوذتين جميعا ثم يمسح بهما وجهه وما بلغت يداه من جسده. كذلك يجوز kupuliza katika viganja vyako viwili, usoma ruqya na Qur'an kisha wapuliza katika viganja, kisha wafuta katika nini, katika mwili wako, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallam kabla ya kulala. Jawazu talab ar-ruqyati min an-nasi wal afdalu adam al-istirqa. Yajuzu kutaka ruqya, zunguo kwa mtu, lakini bora zaidi usitake ruqya kwa mtu, bali ujizungue mwenyewe. Lihadithi, kwa hadithi ya Mtume sallam, maniktawa kay, huchomwa kwa chuma ile mishipa, tio kwenye moto kisha mtu akachomwa kwenye ile mishipa katika ile sehemu na maumivu, hii inaitwa kay. Hii hapa kwetu si sana kutumika, lakini na hakika North Eastern kule na wapi mpaka leo yatumika, sio kule kwenu wachoma. Hii hapa nini? Amuli katika ha? Unchomeka ha? Au punda kupiga teke, pole. Lakini nishaona mimi watu North Eastern watumia, sio watumia kuchoma ile na baadhi yao si mzuri ile, bora mtu ajiepushe, ingawa ni dawa, akhir dawa. Ikiwa kuna dawa nyingine basi Mtume sallam asema ikiwa kuna dawa basi vitu vitatu: sharbat asal, wa shartat hijama, wal kay, wa anha anil kay. Mtume sallam ankataza ile kay, hiyo kuchomana, ingawa ikiwa imefikia mahali hakuna dawa nyingine basi, lakini ni dawa ambayo Muislamu atakana ajiepushe nayo. Kwa hivyo mwenye kufanya hivyo, maniktawa au istarqa, akaomba mtu amzungue, faqad bari'a min at-tawakkul, huyo amekaa mbali na tawakkul. Bimaana tawakkul yake kumtegemea Allah imefanya nini? Imepungua, na haingii katika wale 70,000 ambao wataingia peponi bila hisab wala adhab. Huyo atoka. Wafihi karahatu liktiwai walistirqai, na hapa katika hadithi kuna karaha ya kufanya kai, ya kujichoma, kadhalika kumuomba mtu akusomea ruqya. Walidhalika kana min sifati alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin annahum la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun, kama fi hadithi Ibn Abbas fi sahihain. Katika sifa ya wale watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu, miongoni mwa sifa zao ni kuwa La yastarqun, hawaombi ruqya. Lakini kwa mfano mtu akaja yeye mwenyewe akakusomea wewe ruqya, wewe ni mgonjwa, hapa huisabiki kuwa umemuomba ruqya. Istirqa ni kuwa mtu yomwambia mtu njoo nisomee ruqya. Kwa hivyo la yastarqun katika sifa zao. Wala yaktawun, kule kujichoma kwa ile chuma ile. Wala yatatayarun, tatayur kule kuitakidi kuwa ndege fulani ana nuksi ama na nini, ukawacha jambo lako kwa ajili ya ndege. Wengine paka, wengine tatayur, wengine kwa watu, akimwona mtu fulani huyo ashakuja nuksi yule, ndio tatayur. Hii ukiwa nayo maana yake tawakkuli yako. Bali Mtume sana anasema at-tiyaratu shirkun, baba watoto sijui atatufanya nini, hii ni shirk. Wa ala rabbihim yatawakkalun, wao mtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi hadithi Ibn Abbas fi sahihain. Shurutu ruqya insha Allah ta'ala tutakuja kuzungumzia katika kikao cha kesho biidhnillah ta'ala. Tutakuja kuzungumzia masharti ya ruqya. Ni yapi masharti ya ruqya? Muhimu sana tuyajue ili tuweze kujidhibiti na masharti haya, lile zunguo liwe litamfaa yule mgonjwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.